Ni siku nyingine tena nitapenda kukizungumzia kitabu cha kinachomzungumzia Barbro Johansson, kimeandikwa na mwandishi Anna Wieslande. Nimezungumzia visa viwili vitatu katika kitabu hicho na leo ningelipenda kwa kweli kumalizia kitabu, kina vitu vingi, lakini kumalizia kwa wakati huu kisa cha mwaka 1981 kwenye kitabu hiki ambacho kipo kwenye maktaba yangu hii niliwaonyesha. Huyu ndiye Barbro Johansson akiwa Tabora bila shaka, lakini nyuma yuko Msasani na mwalimu nyumbani kwake. Sasa Anna Wieslande anapokea masimulizi haya kutoka kwa Barbro Johansson mwaka 81, 1981. Tulikuwa tunaishi Kinondoni Biafra, nyumbani kwetu, mimi na familia yangu, kwa maana ya wazazi na ndugu zangu. Mmoja wa wadogo zangu anaitwa Alifa Mjengwa. Yeye ni mtu mzima pia sasa na familia yake. Sasa mimi nikitoka shule, ilikuwa bado ni primary, nikitoka shule na kwenda kumchukua Alifa kwenye kituo cha chekechea. Alikuwa hajaanza shule. Sasa mwaka 81 na nikaikuta hii miaka hii sasa, wakati nasoma kitabu hiki ndio nikalikuta hilo tukio ambalo mimi binafsi nilikuwepo. Na picha ipo, utaiona hapa picha hiyo ikionyesha bila shaka anayenipiga hapa producer atanipa wakati wa kuionyesha hiyo picha ya mwaka 81. Ipo humu kitabuni. Inaonyesha tukio ambalo na mimi nilikuwa kijana mdogo na wakati huo kulikuwa na watu wachache sana Dar es Salaam. Leo ukizungumzia Dar es Salaam ina watu wengi, lakini mwaka 81 watu wa Dar es Salaam walikuwa wachache. Kwenye kitabu hiki ningelipenda uone kwa karibu hii picha ya juu, Mfalme Carl Gustav wa 16 akiwa na Malkia Silvia mkewe huyu, na hapo unamuona pia Barbro Johansson, nyuma yake yuko Indulila, mmoja wa walimu ambao wamefundisha Tabora Boy Girls, na rafiki wa karibu wa Barbro Johansson. Sasa mwaka huo 81 katika kituo hiki cha kulelea watoto, siku hiyo unayoiona hii picha, mimi nilikuwepo. Kulikuwa na watu wasiozidi 15. Walikuwa wageni wachache, umetoka shule sasa nakwenda kumchukua Alifa kwenye kituo saa 9. Nikaambiwa leo usubiri kidogo, ingia ndani, lakini kuna wageni kutoka mbali sana kwenye nchi ya Sweden, mfalme yuko hapa. Watamwimbia mfalme alafu unaweza kumchukua mdogo wako. Kwa hiyo tukaenda pale uwani, kama inavyoonyesha kwenye hiyo picha, mfalme alikuwa pale na malkia na Barbro Johansson, wakaimba akina Alifa. Baada ya kuimba mimi nikaruhusiwa kumchukua mtoto. Kwa hiyo kulikuwa na gari mbili tu pale nje, moja Benz nyeusi iliyomchukua mfalme na gari nyingine bila shaka ilikuwa ya watu wa usalama. Lakini watu wengi pale Kinondoni hawakujua kwamba kulikuwa na ugeni wa mfalme kutoka Sweden, Carl Gustav wa 16 na malkia Silvia. Akaondoka mfalme pale na watoto wakiwa wameshamwimbia, sisi tukachukua ndugu zetu, mimi nikarudi nyumbani. Sasa hicho ni kisa cha mwaka 81 kinazungumzwa vizuri sana na Anna Wieslande hapa kwa kirefu, lakini ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa Dar es Salaam mwaka huu wa 81 watu walikuwa wachache na hawakuweza hata kutambua kwamba kulikuwa na mfalme wa Sweden katika eneo hilo. Shukran sana.